Yes bana, mchezo mwingine wa ligi kuu Tanzania Bara, mechi nne mfululizo, kocha Fadlu Davids anaibuka na ushindi mnono akiwa amevuna alama 12 katika michezo minne ya ligi kuu Tanzania Bara, lakini ni mchezo wa nne na clean sheet kwa Simba Sports Club, mchezo ambao sasa unaifanya Simba kufikisha alama 12 kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara, vile vile magoli 10 ya kufunga pasipo kuruhusu bao hata moja. Hakika Fadlu Davids anapika Simba Sports Club ambayo ubaya ubwela kwa Mkapa hata kuja kutoka mtu. Sasa tunakwenda kwenye uchambuzi. Tumeshuhudia mechi ambayo ilikuwa ni ngumu kwa timu zote mbili, kwa Simba Sports Club lakini pia kwa Dodoma Jiji. Tunarejea tukio ambalo limeamua hatima ya mchezo, tukio ambalo ndilo ambalo limetoa mchezo umalizike vipi, si jingine ni mkwaju wa penalti ambao wameupata Simba Sports Club, bao pekee ambalo limefungwa na Jean Charles Ahoua likiwa ni bao lake la pili kwenye ligi kuu Tanzania Bara, lakini pia amehusika kwenye kutoa assist mabao matano. Kwa hiyo amehusika hadi hivi sasa kwenye mabao 7 ndani ya Simba Sports Club. Akiwa Ivory Coast alimaliza msimu akiwa na magoli 12, assist 9. Sasa hivi tayari mechi ya 4 ana assist 5 na amefunga mabao mawili. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wanapaswa kuchungwa sana. Haonekani maeneo mengi kiwanjani, lakini amekuwa na performance bora kweli kweli. Turejee kwenye tukio lenyewe ambalo limeamua mchezo, mkwaju wa penalti ambao mwamuzi Mdoe ameamua kuwazawadia Simba Sports Club. Tunaweza tukasema hivyo kwa sababu ukirejea kwenye picha za marejeo, Mohamed Hussein yeye ndiye alitoa ule mpira nje. Pamoja na kutoa ile nje, mwamuzi alichukulia kwamba Mohamed Hussein atakuwa amecheza mazambi, amechezewa mazambi na furbeki wa Dodoma Jiji, kitu ambacho si kweli, kwa sababu ukitazama wakati imepigwa ile penetration pass, mchezaji wa Dodoma Jiji alianza kucheza mpira kabla ya kugusa mwili wa Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Mohamed Hussein alichokifanya, yule ni professional player, amecheza mechi kubwa, anajua namna ya kutafuta matokeo katika mazingira magumu. Aliamua kujiangusha ili mwamuzi aweze kuwapa mkwaju wa penati, na ndicho ambacho kilifanyika. Mwamuzi kweli kafunika mkwaju wa penati, lakini katika hali ya kawaida, katika uhalisia ni kwamba hakustahili kutoa mkwaju wa penati mwamuzi wa kati katika tukio ambalo Simba Sports Club amefunga bao pekee la mchezo, kwa sababu tayari beki ameucheza mpira. Kama beki asingegusa mpira akaugusa mwili wa Mohamed Hussein Zimbwe Junior kabla ya kwenda kucheza mpira, basi ingekuwa ni penati. Lakini alianza kucheza mpira, baada ya kucheza mpira ukaenda ukamgonga Mohamed Hussein, mpira ukaenda nje, ndipo ikatokea contact ya Mohamed Hussein kuanguka chini. Kwa hiyo tuseme kwamba bado tunahitaji VAR, bado tunahitaji mchango mkubwa wa marefali wetu kuwa katika kiwango bora. Bado tunahitaji walimu marefali ambao watakuwa katika performance nzuri ya kuamua mechi zote katika usawa. Bado tutahitaji kuwa na watu ambao watafanya vyema katika mechi kama hizi ambazo timu ndogo zinakuwa zinapambana. Tumeona pamoja na wao kupoteza nafasi, wamegongesha mwamba, haikuwa bahati kwao, lakini bado unaona kwamba mkwaju wa penalti ambao Simba Sports Club leo hii wamepewa, mchambuzi wa soka Tanzania Wilson John Aluma anasema kwamba wao wamebebwa, lakini pia Jemedari Saidi, ukipitia katika maeneo mbalimbali ya wachambuzi wa soka wanathibitisha na kusema ya kwamba leo Simba Sports Club katika mkwaju wa penalti wamebebwa. Haukustahili kuwa mkwaju wa penalti kwa sababu ni mechi ambayo ilikuwa tayari imeshaamliwa kwamba ile mechi bado ilikuwa ni 50-50. Kwa sababu gani? Ukitazama wakati Dodoma Jiji wanakwenda kufanya counter attack baada ya kupoteza ule mpira na Mohamed Hussein kwenda kuingia ndani ya penalty box, anakuja kuchezewa mazambi na mlinzi wa Dodoma Jiji alianza akacheza mpira akaja akacheza mwili, na kikawaida sheria za football zinasema ukianza kucheza mpira kabla ya kumgusa mtu hakuna penalty. Kwa hiyo ilikuwa ni no penalty pale, lakini ukianza kucheza mpira ukaanza kucheza mwili wa mtu ndio ukaenda kucheza mpira, hiyo ni penalty. Ukitazama picha za marejeo zinaonyesha kwamba kabisa kwamba alianza kucheza mpira kabla ya kucheza mwili wa Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Ndicho ambacho timu nyingi ndogo zitaendelea kulilia kwamba mkubwa ataendelea kuwa mkubwa tu. Jini katoka na mganga yuko hoi. Je, Simba Sports Club wataalamu wa kushinda mechi zetu? Ni mechi ya 4 mfululizo wanashinda. Kikubwa Simba wao hawajali matokeo mwamuzi amewapatia au mwamuzi amefanya vipi. Kikubwa wao wameshinda mechi, kikubwa wamevuna alama 3 na kikubwa wameongeza idadi kwenye ile kapu lao la kuelekea katika msimu wa 2024 2025.
Katika msimamo sasa wanasogea juu zaidi kutoka pale ambapo walikuwa katika nafasi ya tatu wakiwa na alama 9, na sasa wanashika nafasi ya 12 kama sio nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara. Lakini yote kwa yote tuendelee kuuliza, shirikisho walitangaza kwamba msimu huu kutakuwa kuna VAR kwenye ligi kuu Tanzania Bara. Kwa nini hamna VAR? Katika viwanja ambavyo vinaweza vika afford VAR basi zifungwe ili zianze kutumika. Changamoto bado kuna watumiaji wachache wa VAR ambao wataleta ugumu wa kazi hii, ambayo ndio maana hadi leo ligi kuu inaenda raundi ya 5, raundi ya 6 kwa baadhi ya timu ambazo tayari imeshaanza kucheza mapema, lakini bado hatujaona matumizi sahihi ya VAR katika michezo ambayo inapaswa kuamuliwa. Itoshe kusema kwamba haukuwa mkwaju wa penati Simba Sports Club, mwamuzi ni makosa ya kibinadamu yameigharimu Dodoma Jiji na amewanufaisha Simba Sports Club. Hakuna namna, wao wamenufaika. Hadi wakati mwingine. Mara baada ya mchezo kutamatika, Wilson John Oluma anasema goli 2, assist 5, amehusika kwenye goli 7 katika goli 10 ambazo Simba Sports Club wamefunga. Ni MVP Jean Charles Ahoua. Mechi 4 za Simba Sports Club sio tu hawajaruhusu wavu wao kuguswa, lakini bado hawajapoteza mchezo wowote. Sio performance bora sana Simba Sports Club, na hii inatokana na mechi mfululizo zenye mahitaji makubwa ya nguvu. Back to back to mechi za CAF Champions League dhidi ya Al Ahly Tripoli ya Mzizima Derby. Sometimes unategemea intensity, hasa bila mipira itapungua. Hata hivyo, kwenye mazingira hayo yote, timu zote kubwa duniani hasa inayosaka ubingwa ni lazima ipate namna ya kushinda mechi, na ndo Simba Sports Club walichofanya. Penati au sio penati, ni clear penati kwa sababu Salmin Hoza amemcheza Mohamed Hussein na hakugusa kabisa mpira. Nimeshangazwa sana na namna wachezaji wa Dodoma Jiji walivyomzonga mwamuzi kwenye tukio hili. Mechi ya Simba Sports Club, mechi ambayo Salmin Idi Hoza amecheza. Wilson Oluma yeye anasema na anakiri kwamba tukio lile lilikuwa ni clear penalty kwa mwamuzi wa mchezo. Kwa sababu gani? Anasema Salmin Idi Hoza alicheza miguu ya Mohamed Hussein Zimbwe Junior, lakini ukitazama kwa makini Salmin Idi Hoza alianza kucheza mpira kabla ya kumcheza Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Inawezaje kuwa penati? Hiki ndo kitu ambacho tumekuwa tukikisemea kwamba tunapaswa kuwa realistic, tunapaswa kusema ukweli pale ambapo yanapotokea makosa kwa timu pinzani, pale ambapo timu ndogo inaponufaika. Tukiachana na ushabiki, ni kwamba bao la Simba Sports Club siku ya leo halikupaswa kuwa penati kwa sababu Salmin Idi Hoza alianza kucheza mpira kabla ya kumgusa Mohamed Hussein Zimbwe Junior, na ndipo ambapo tukio la penati lilipaswa kuja kutokea mara baada ya kugusa mpira. Tukio la penati kikawaida, kabla hujacheza mwili hakikisha umecheza mpira. Hiyo ndo tackling. Leo basi kama ni hivi, kwenye tukio la mchezo wa Azam FC tumeshuhudia Ibrahim Amin, mchezo wa Mashujaa Football Club, mchezaji beki wa Mashujaa alicheza tackling katikati ya penalty box dhidi ya Junior Blanco. Hakugusa mpira ila alimgusa Junior Blanco ambaye alianguka chini, ishara ambayo ilipelekea watu kutokuelewa ile ilipaswa kuwa penalty, sio penalty. Lakini ukweli utabaki kwamba kitu ambacho ni bora na kitaendelea kubaki bora, bao la Simba Sports Club siku ya leo wamebebwa na bao hilo halikustahili kuwa mkwaju wa penalty. Wakitazama namna ambavyo wamescore, namna ambavyo bao limepatikana, ni makosa ya mwamuzi kutokuwa makini, makosa ya kibinadamu yameendelea kuzinufaisha hizi timu kubwa, hasa kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara. Ni maajabu na si kawaida kuona Simba na Yanga zikipoteza mchezo kirahisi. Azam FC yeye ametoa sare, anaendelea kulia, anaendelea kuumia zaidi, lakini wakubwa wake wanaendelea kupeta kwa sababu wameendelea kuonesha performance bora, wameendelea kuonesha ni namna gani timu kubwa zinaweza kukusanya alama za kwenda kuchukua ubingwa kwa namna yoyote ile, kwa hali yoyote ile. Ni mechi bora, mechi safi, Simba Sports Club ameshinda.